Mheshimiwa Rais, madhumuni ya hafla hii ni ufunguzi rasmi wa jengo la mahakama ya wilaya ya Chato na pia kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi na serikali yako kwa hatua mbalimbali mlizochukua kusaidia kuimarisha mahakama kama mhimili huru wa dola na kuchangia pia utoaji wa haki nchini. Tunakushukuru sana kwa kuwa katika kipindi chote cha uongozi wako wa taifa letu tumekuwa na fursa nyingi za kukupa taarifa mbalimbali kuhusu shughuli za mahakama na mwenendo wa utoaji haki. Ukiwa mdau mkuu wa mahakama, umekuwa mwepesi kuwasilisha kwetu viongozi wa mahakama malalamiko ya wananchi kuhusu maeneo mbalimbali ya mahakama. Umejumuika nasi na kutupa nasaha mara kadhaa kuhusu utendaji bora, utoaji haki kwa haraka na
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makubwa
uadilifu kama mgeni rasmi katika mikutano mbalimbali ambayo ulikuwa ukihudhuria. Tunakushukuru sana na tutaendelea kuzingatia miongozo na nasaha yako.
Lugo.
Mheshimiwa Rais, ibara ya 107A ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetamka kuwa mahakama ndiyo chombo chenye kauli ya mwisho katika masuala ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama haiwezi kufanikiwa katika kutekeleza jukumu hili la kikatiba kupitia ngazi mbalimbali za mahakama bila kupata ushirikiano na uwezeshaji kutoka muhimili wa serikali unayoiongoza na pia muhimili wa bunge linaloongozwa na Mheshimiwa Spika. Kama nilivyosema wakati na kukaribisha kwenye kilele cha sherehe siku ya sheria tarehe 6 Februari mwaka huu, umeendelea kutekeleza kwa vitendo yale uliyoyasema katika hotuba yako ya tarehe 20 Novemba 2015 wakati unazindua rasmi Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya mambo muhimu kwetu mahakama ni pale ulipotamka bayana kuwa serikali ya awamu ya 5 itaheshimu na kuendeleza utamaduni mzuri uliojengeka nchini wa kuheshimu mihimili ya dola. Ulieleza pia kwamba serikali yako italipa uzito mkubwa swala la uboreshaji wa mahakama kwa kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi ili kuongeza kasi ya utoaji haki. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa mahakama ya wilaya Chato ni uthibitisho wa kile ulichotamka wakati wa kuzindua Bunge la 11, kwani wilaya ya Chato ilipoanzishwa mahakama ya wilaya ilikuwa takriban kilomita 80 huko Biharamulo, na ilibidi wilaya mpya ya Chato itumie jengo la mahakama ya mwanzo ili kutoa huduma zilizokuwa zinatolewa na mahakama ya wilaya ya Biharamulo. Jengo hili ni la kisasa kulingana na mahitaji ya huduma za karne ya 21. Ni mahakama itakayotumia TEHAMA baada ya kuunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano ambao utarahisisha matumizi ya TEHAMA. Aidha, jengo hili ni jumuishi kimatumizi kwa vile limezingatia mahitaji ya wadau wengine muhimu kama vile waendesha mashtaka, ustawi wa jamii na mawakili wa kujitegemea ambao wametengewa ofisi. Vyumba vya mahabusu ya wanaume, wanawake na watoto zimezingatia misingi ya usalama, heshima na utu wa mahabusu. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa jukumu hili la kikatiba la utoaji haki linahitaji kuwa na mipango mizuri ya utekelezaji inayopimika. Kuanzia mwaka 2015-16 hadi 2019-20, Mahakama ya Tanzania ilijiwekea mpango mkakati wa miaka 5 au 5 year strategic plan na pia mpango mkakati wa miaka 5 wa maendeleo ya miundombinu unaohusu ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama. Mipango yote miwili imeandaliwa kwa kuzingatia maelekezo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025. Katika kuandaa mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya miundombinu, mahakama ilizingatia vigezo vifuatavyo: idadi ya watu na wingi wa mashauri, maeneo mapya ya kiutawala, umbali kwa wananchi kupata huduma, shughuli za kiuchumi na mazingira ya kijiografia. Mheshimiwa Rais, katika miaka miwili ya mwanzo ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya miundombinu, tulikamilisha miradi iliyokuwa imekwama kwa muda mrefu kutokana na sababu mbalimbali. Miradi hiyo ni Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam, Mahakama ya Hakimu Mkazi Manyara, ujenzi wa mahakama za mwanzo 10 za Karatu, Waso, Iguguno, Totoe, Mvomero, Robanda, Bereko, Old Korogwe, Itinje na Magomo ambayo imekamilika. Mheshimiwa Rais, kuanzia mwaka wa fedha 2017-18 mpaka sasa Tumekamilisha ujenzi wa mahakama kuu mbili Kigoma na Musoma. Tumekamilisha ukarabati wa nyumba tatu za kufikia majaji Mtwara. Tumekamilisha vile vile mahakama za hakimu mkazi tatu za Geita, Njombe na Simiyu. Tumekamilisha vile vile mahakama za wilaya 13 za Kibaha, Bagamoyo, Mkuranga, Kigamboni, Ilala, Ruangwa, Kilwa, Longido, Kondoa, Chato, Bukombe, Chunya na Kasulu ambazo nazo zimekamilika. Aidha, mahakama za mwanzo 8 zimekamilika katika wilaya mbalimbali nchini. Vile vile, Mheshimiwa Rais, tunaendelea na ujenzi wa mahakama za hakimu mkazi Katavi na Lindi. Tunaendelea na ujenzi wa mahakama za wilaya 8 ambazo ni Rungwe, Bunda, Sikonge, Lindi, Njombe, Kilindi, Wanging'ombe na Mpanda. Aidha, tunaendelea na ujenzi wa nyumba mbili za makazi za majaji katika mikoa ya Mara na Kigoma. Vile vile tunaendelea na kujenga mahakama za mwanzo Mtae mkoani Tanga, Mlimba Morogoro, Laela Rukwa na Mdandu Njombe. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kufanya maandalizi vile vile ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya mahakama jijini Dodoma, ambayo maandalizi yetu yamefikia hatua muhimu ambazo ni zifuatazo. Moja, tumepata kiwanja chenye ukubwa wa hekta 18 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya mahakama na tume ya utumishi wa mahakama. Pili, tumekamilisha michoro ya majengo ya makao makuu ya mahakama Dodoma na tume ya utumishi wa mahakama. Na tatu, tunaendelea kuzungumza na Wizara ya Fedha na Mipango ili kutuwezesha kuanza ujenzi wa majengo hayo mara moja. Mheshimiwa Rais, napenda kuwashukuru viongozi wa mkoa wa Dodoma kutupatia kiwanja hicho, na kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na juhudi zake zilizowezesha mahakama kufikia hatua za awali za maandalizi ya kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Rais, katika jitihada zile zile za kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa wakati, hivi karibuni tutaanza ujenzi wa majengo ya Mahakama Kuu yanayojulikana kama majengo jumuishi au Integrated Justice Centers, kwa maana ya kuwa yatajumuisha katika jengo moja huduma za Mahakama Kuu, huduma za mahakama za hakimu mkazi na huduma za mahakama ya wilaya. Majengo haya jumuishi yatakuwa pia na ofisi za wadau muhimu, kwa mfano waendesha mashtaka, ustawi wa jamii na mawakili wa kujitegemea. Majengo haya jumuishi yatajengwa katika mikoa ya Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni na Temeke, mkoa wa Mwanza itajengwa Ilemela, Dodoma, Morogoro na Arusha. Lengo la kuwa na majengo yenye huduma jumuishi ni kuwa huduma za ngazi mbalimbali za mahakama na pia huduma za wadau muhimu za mahakama zipatikane katika jengo moja. Mbali na maandalizi ya majengo hayo, tunaendelea na maandalizi ya ujenzi wa mahakama 33 katika ngazi za mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa miradi yote hiyo 55 ambayo inajumuisha miradi 12 iliyokuwa imekwama, miradi 29 iliyomalizika na miradi 14 inayoendelea ambayo imegharimu shilingi bilioni 41. Hiki ni kielelezo cha namna gani serikali yako inavyohakikisha kuwa fedha za kutosha zinatengwa kwa ajili ya kuipatia mahakama miundombinu sahihi na ya kisasa ili kutimiza jukumu lake la msingi la utoaji haki kwa vitendo. Fedha zote hizi zimetokana na bajeti ya serikali iliyokusanywa kutoka kodi ya wananchi. Tunashukuru kwa kusema asante sana kwa serikali kutoa kipaumbele kwa muhimili wa mahakama ambao una changamoto kubwa ya kihistoria ya uchakavu wa majengo na upungufu mkubwa wa majengo. Mheshimiwa Rais, jengo hili utakalolizindua hivi punde ni mfano wa matumizi ya teknolojia ya Moladi katika ujenzi kwa gharama nafuu. Napenda nichukue fursa hii ya dhati kabisa kukipongeza Chuo Kikuu cha Ardhi, wataalamu na uongozi wa chini ya mkuu wa chuo Profesa Evaristo Riwa, bila kumsahau msimamizi wa miradi hii Dr. Mbiso Daniel. Jengo hili ni matokeo ya juhudi zao za kutafsiri kwa vitendo majukumu na malengo ya kuanzishwa kwa chuo chetu cha ardhi. Aidha, naipongeza pia kampuni ya Moladi na wataalamu kwa kazi waliofanya, na bila kuwasahau management na wahandisi wa mahakama ambao hawakuwa na mapumziko yoyote katika kutimiza azma ya mpango mkakati wa mahakama, pamoja na changamoto kadhaa zilizokuwa zinawakabili.
Mheshimiwa Rais, kwa nyakati tofauti serikali imekuwa ikitenga fedha za uendeshaji wa shughuli za mahakama au OC na fedha za maendeleo. Fedha hizi pamoja na mambo mengine zimekuwa ni chachu ya mabadiliko makubwa yanayoendelea katika maboresho yaliyoanza miaka hivi karibuni. Sambamba na fedha za maendeleo ya ndani, serikali unayoiongoza imekuwa na msaada mkubwa katika upatikanaji wa fedha za wahisani kwa mikopo yenye riba nafuu ambazo kwa kiasi kikubwa imesaidia sana utekelezaji wa miradi mbalimbali ya mahakama. Mheshimiwa Rais, sambamba na ujenzi wa mahakama ya wilaya Chato unayozindua leo, nafurahi kukuarifu kuwa katika dhana ile ile ya kusogeza huduma karibu na wananchi wa Geita na Bukombe, hapo kesho tarehe 19 Disemba tukijaliwa, nitazindua pia jengo jipya la mahakama ya hakimu mkazi Geita na pia jengo la mahakama ya wilaya ya Bukombe. Aidha, ratiba ya uzinduzi wa majengo mengine itagusa Simiyu, Ruangwa, Kondoa, Kilwa, Longido, Kasulu, Njombe na Rungwe ambayo imeandaliwa kwa ufunguzi ili zote ziweze kuanza kutoa huduma za utoaji haki. Mheshimiwa Rais, pamoja na jitihada hizo za serikali, bado mahitaji ya miundombinu ya majengo ya mahakama ni makubwa kutokana na mtandao mkubwa wa ngazi za mahakama za chini nchini. Pamoja na jitihada za ujenzi na ukarabati unaoendelea, bado miundombinu katika maeneo mengi ya ofisi za mahakama nchini ni chakavu na nyingine hazifai hata kufanyiwa marekebisho makubwa, jambo linalosababisha uhitaji wa majengo kuendelea kuwa ni mkubwa. Licha ya uhitaji mkubwa wa majengo ya mahakama, kuna uhitaji pia mkubwa wa fedha kuhakikisha kwamba huduma za mahakama zinaboreshwa ili kuwafikia wananchi wote nchini. Hivyo basi, ni matumaini yangu kwamba serikali unayoiongoza itaendelea kutoa rasilimali fedha na vitendea kazi muhimu kama vile vyombo vya usafiri ili kuwawezesha kukamilisha utekelezaji wa mpango wa mahakama wa miaka 5 wa maendeleo ya miundombinu. Utekelezaji wa mpango huu unatarajia kugharimu shilingi bilioni 267 sawa na wastani wa shilingi bilioni 54 kila mwaka ili kuwafikia Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, uwepo wa majengo mapya katika maeneo ambayo hayakuwa na huduma za mahakama unapelekea ongezeko la mahitaji ya rasilimali watu. Mathalan, kukamilika kwa ujenzi wa jengo utakalolizindua kutalazimisha ongezeko la watumishi wa kada zote katika mahakama ya wilaya Chato. Ongezeko hilo litasababisha kuhamisha watumishi kutoka kwenye maeneo mengine ya mahakama ambako na kwenyewe kuna upungufu wa watumishi au kuajili watumishi wapya. Ni matumaini yangu kwamba maombi ya mahakama ya kupata nyongeza ya watumishi wa kada mbalimbali yaliyowasilishwa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma yatafanyiwa kazi.